Tunahamia Benjamin Mkapa, the home of Simba Sports Club. Wengi wamefia hapo, na mara mwisho tumemfia hapo Constantine, tumemzika hapo Constantine. Kaburi lake bado jeupe, hata majani hayajaanza kuota.
Na mipango pia ikoje kuelekea?
Ndo naelekea huko Latifa, usinikatishe. Nitafafanua yote, nitafafanua masuala ya tiketi yote nitafafanua.
Kwa ripoti kama umeipokea.
Nitawaambia kila kitu.
Ndio wewe washa sikiliza.
Nyinyi nimejipanga, nimetoka Qatar, nimetoka Zanzibar, niko sawa sawa. Kwa hiyo mabadiliko haya ni mabadiliko kwa maslahi ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyaheshimu. Sasa tunakwenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni sehemu ya kujidai ya Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo Simba Sports tumekuwa tumesha tangaza ufalme wetu katika uwanja huu. Juzi wakati tupo Qatar pale, kila picha zinazokuja zinaonyesha Benjamin Mkapa imejaa, alafu wapinzani wanateketea. Sasa hili ni eneo letu sisi la kuwaangamizia watu, hasa wapinzani wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Azam FC. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Azam FC na wao wana timu bora, wana timu nzuri kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Tazama mechi yao na Pamba Jiji, mechi yao ya juzi nadhani tena kapata sare sijui na Coast, yes. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Azam wana timu bora, wana timu nzuri na ina wachezaji wazuri ambao kusema kweli wanavutia kuwatazama wakicheza nao. Mechi baina ya Simba na Azam itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club, lakini pili uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona. Na uzuri mechi ni saa 1 kamili. Maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali maana
Nataka content tu.
Haiboi kuongea peke yangu. Na, okay. Wanangu madriver taxi hapa airport. Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njooni Benjamin Mkapa.